MCL Digital.
Siku chache baada ya MCL Digital kuufichua uchochoro maarufu kwa ufanyaji ngono katika mji wa Moshi, wajumbe wa kamati ya uchumi, fedha na uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Moshi wametembelea eneo hilo. Wakati madiwani hao wakizuru uchochoro huo, halmashauri ya manispaa ya Moshi imelifanyia usafi eneo hilo kiasi wadada pale waliokuwa wanalitumia sasa wanaliogopa. Madiwani hao wakiongozwa na mstahiki meya wa manispaa ya Moshi Raymond Mboya walitembelea eneo hilo Januari 31 mwaka 2020 kufuatia hoja iliyotolewa na wajumbe wa kamati hiyo ambaye pia ni diwani wa kata ya Bomambuzi katika tiketi ya CCM Juma Raibu. Baada ya kutembelea eneo hilo, halmashauri hiyo imekuja na mkakati kabambe wa kudhibiti vitendo hivyo ikiwamo kuwabana walinzi wa nyumba zinazopakana na uchochoro huo kama diwani Juma Raibu anavyoeleza.
Ni kweli kabisa, leo tulikuwa tuna kikao cha kawaida cha kamati ya fedha na uongozi ambacho tumekiendesha katika halmashauri ya manispaa ya Moshi. Mbali na agenda zote ambazo tulikuwa nazo, agenda 12, nikaona niingize agenda ya 13 kwa ridhaa ya mwenyekiti ya kujadili jambo ambalo limekuwa likizuka kwa mtaani, limekuwa likitangazwa katika mitandao ya kijamii, hususani gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi na vyombo vyake walikuwa na hoja yao ya kuzungumzia tatizo ambalo limekuwa ni sugu katika manispaa yetu, tatizo ambalo limekuwa likiendelea katika kata ya Mawenzi, mtaa wa Rengua, ambayo wako baadhi ya wananchi wa kiume na wa kike wamekuwa wakifanya mapenzi katika kichochoro cha Rengua, jambo ambalo sio rafiki sana wala sio jambo ambalo wananchi na viongozi wanalipenda. Hivyo basi, baada ya kuona katika mitandao ya Mwananchi na sehemu nyingine, tukaamua leo nikaingiza hoja hiyo kama diwani na mjumbe wa kamati ya fedha na uongozi, na mwenyekiti kwa busara zake akaikubali hoja hiyo, na tukaamua kutembelea eneo la tukio ambalo ni mtaa wa Rengua. Kama ambavyo mnajua, juzi na jana imekuwa ikiendelea sana taarifa hiyo, na sisi kama madiwani tumetembelea pale pamoja na management, tumeona tatizo hilo na tumetoa maelekezo yafuatayo. Kwanza, management iandikie barua wale wamiliki wa nyumba zote mbili, kwa maana katikati ya uchochoro ule waandikiwe barua kwa ajili ya kuweza kuweka taa tube light za kusaidia maeneo yale kuwe na mwanga usiku, ili kuwazuia wale watuhumiwa wa matendo hayo kuyafanya katika maeneo yale. Lakini la pili, pia tumeielekeza jeshi la polisi, kamati, waendelee na operesheni za mara kwa mara za kuweza kubaini na kuangalia mienendo ya msingi kabisa ya maeneo yale ili kukomesha tabia hizo. Lakini tatu, tumeelekeza management iangalie jinsi gani ya kuweza kupata mzabuni wa kuweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kupata mtu atakayeweza kusimamia eneo lile katika masuala ya kufanya biashara, ili eneo lile liwe muda wote linafanya kazi kwa ajili ya kuwazuia watu wote wasifanye mapenzi ya eneo lile. Lakini tunajua mtaa ule umefurika sana tabia hizo na ni maeneo mengi. Tunajua tukifunga hapo wataanza sehemu nyingine. Nitoe wito na rai kwa niaba ya madiwani wenzangu wote wa manispaa ya Moshi, bila kuangalia vyama vyetu, tuhakikishe kwamba tunaendelea kupambana na changamoto hiyo, na nitoe rai kwa wananchi wote wanaoipendea mambo mazuri manispaa yetu. Kama mnavyojua tumekuwa wasafi Tanzania wa kwanza. Sasa tunavyoelekeza upumbavu ule wa pale na vitu vya ajabu vya pale, tutaendelea kuharibu CV yetu. Ninatoa maelekezo kwa niaba ya manispaa ya Moshi, tuhakikishe kwamba tunasimamia wale walinzi wote ambao wanatumia fedha zao, wanapewa fedha, wanajaribu kuchukua fedha na kuwaruhusu watu wafanye mapenzi eneo ile, wachukuliwe hatua za kisheria na hatua za kinidhamu. Na tena mbali zaidi, tukiona hawatuelewi, tutawachukulia pia hatua za kinidhamu na za kisheria wale wamiliki wa maeneo hayo. Tunajua Moshi ni safi, tunajua Moshi yetu inaweza kuendelea kwa ushirikiano mkubwa. Tunawaomba vijana, wakina mama wote ambao wana tabia za kwenda pale, iwe ni mwisho, twende tukafanye kazi za maendeleo. Tunapohitaji maendeleo, hatuwezi kuangalia masuala mabovu kama yale ya pale.
Wakati haya yakiendelea, jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia wanawake 15 wanaodaiwa kujiuza katika mtaa wenye uchochoro huu unaoshikana na ukuta wa maktaba ya mkoa wa Kilimanjaro.
Subscribe MCL Digital.